Tanzania, mambo vipi? 2017 is here. Happy New Year to everybody. Na leo katika Storm Season 2 tunafungua na mwanzilishi wa Bongo Flava. Yes, I mean it. Mwanzilishi wa Bongo Flava. Do you know who is this? Stay here. Tukirudi utajua huyu ni nani. But don't forget, as always, uko na mimi Liliane Masuka, aka Miss Storm, and all my glams zinakuwa zinasababishwa na Mary Light of Hair wanaopatikana pale Kinondoni B. Bila kumsahau Saleh Mim as my first official stylist and designer. Don't forget to subscribe to our YouTube channel at Liliane TV to get all the behind the scenes and the highlights zinazo take place over the fashion industry. Okay, nafikiria bado kuna watu watakuwa wana wasiwasi, wana walakini nilivyowaambia leo nitakuwa niko na mwanzilishi wa Bongo Flava. Hebu tell them more, kwa sababu mimi najua watu watakuwa like, kweli.
Kuchukua hiyo chati hiyo au
Yes.
kwa ufupi, tulivyoanza mziki huu kulikuwa na studio kadhaa na zilikuwa zinafanya shughuli za kurekodi, lakini mimi nikawa na kitu changu kinaitwa Bongo Records. Nilianzisha 94. Nimejifunza vitu vingi kwa producer mkongwe zaidi yangu mimi ambao ni Bonnie Love. Nikachukua ule ujuzi pia nikaenda nje nikasoma. Nilivyorudi ku masomo yangu nikaanza sasa kurekodi ile kwa fujo. So ule mziki sasa tulivyokuwa tunaupeleka redioni, watu wa Radio 1, baadaye ikawa East Africa, lakini ilianza Radio 1. Hii ni flavor mpya kutoka Bongo Records. So walikuwa wanasema hii ndio Bongo Flava, ndio lile jina likajitokeza lile Bongo Flava. So ndio maana nachukua hiyo chati kwa sababu tulikuwa tumeanza sisi, ni mziki wetu ndio uliofungua milango, na baadaye 99 nikaigeuza industry kutoka kuimba tu ile kwenye majukwaa na kufanya vitamasha vidogo vidogo hadi kuipeleka kufanya matamasha makubwa. Imetokana na shughuli zetu za Bongo Records ambao tumeingia kwenye mikataba na wadau tofauti, tukajaribu kupima maji yale. Tulivyojaribu kupima kufanya show ya kwanza, show ya kwanza walikuwa wanategemea watu 500, ikatokea watu 2500 wakajazana, sehemu palikuwa padogo, watu wengine waliumia bahati mbaya siku ile, wengine walijaribu kuruka ukuta. Salama mwenyewe, Salama Jabri alivunja mkono kwenye uzinduzi wetu wa kwanza huo. So that was beginning of Bongo Flava kuwa biashara.
Okay, tukiwa tunaongelea P-Funk, tunaongelea mtu wa namna gani hasa?
Well, mimi ni cha kwanza ni mtu tofauti na watu wengi na kitu kinaitwa like I'm disciplined. Na naweka kila kitu kune ratiba. Asubuhi nikiamka ni hivi, muda fulani chai yangu is in a regime kama jeshi vile. Nakunywa chai muda fulani, na nitaingia studio muda fulani, nitafanya mazoezi muda fulani. Kama sijafanya kitu lazima nikiandike ili nikitimize siku ya pili yake, labda nilikuwa natakiwa niende sehemu fulani, nifuatilie kitu fulani au nimtayarishie mtu mziki fulani. So I try, kwa sababu zamani nilikuwa mtu ambao yuko unorganized, najaribu kufanya vitu milioni 100 kwa mpigo mmoja. Nikaona kwamba hapa hakuna mafanikio kwa namna hii. Nikajaribu kufanya hiyo issue ya kuwa disciplined, kwa sababu mimi pia ni mtu ambao ni very short tempered. Vitu vidogo kawaida vinanipa hasira fulani, lakini siku hizi imepungua kutokana na lifestyle naoishi. Unajua ukiwa na vitu vingi vinaku, how do you say this, at the same time vinakuja vinakuchanganya. But if everything is yeah, so unajenga pressure.
Inakuwa like too much to handle at once, yeah. Okay, so nataka tuongelee, cause wakati nafanya opening nafungua hiki kipindi, nilisema unayo ya mark ya kitofauti ambazo ni tattoo zako. Let's go through them.
Okay.
Zilianzaje? Cause like na unazo nyingi.
Yeah, mimi naweza tukatumia neno hili, mimi ni mchizi mziki. Mchizi mziki inamaanisha napenda mziki tangu na miaka 11, nimeanza kuproduce na miaka 13. So nikawa fan wa kina Dre, kina Snoop, at the same time kuna East Coast kulikuwa kina Naughty by Nature, Onyx, nani.
Sasa ile exposure ile, unajua mziki ni kama culture.
Yeah.
So it's like fashion as well.
Yeah.
Unajua kuiga pia utotoni nini, nikaona nampenda Bob Marley pia, ngoja nimweke Bob Marley mgongoni, nikaweka katattoo kadogo, nikaweka hii msalaba Exodus.
Yeah.
Hizi zote nilikuwa sina hizi.
Yes.
Msalaba huu niliweka. Hii sasa ni iko kwenye cover ya Bob Marley album yake. Nilikuwa hata sielewi maana yake. Umeshanielewa?
Yeah.
Lakini at the same time Tupac na yeye kumbe kaliweka mgongoni na yeye kubwa. So I was like, okay, yeah. And this hii hapa, hii zote zilikuwa zipo. Hii ni nembo ya kikundi kinaitwa Mobb Deep. Mobb Deep from New York, wakubwa, they're big artists.
Yeah.
So this was their dragon. So it's all kupokea pokea vitu kutokana na kuna mazingira yako. Kukipenda hiki, we labda umependa kitu fulani fashion, labda umeweka kilogo au unapenda ua fulani ungeweka.
Yeah. Okay.
So
But what about this one? Naona kama simba.
hii simba nilikuwa nayo tena because unajua watu wanajiita simba na nini, ila ukiniangalia mimi vizuri, mimi unaweza kusema mimi wananiambiaga wewe una nguvu, una simba ndani yako. So since I was a small boy, ndugu zangu wale especially upande wa mama wa kijijini, wewe una nguvu ya simba sijui nini, eh? So if you look everywhere,
Yeah.
it's everywhere, and mgongoni na simba mkubwa mgongo mzima.
Okay.
Yeah, so I like the lion.
Okay.
It represents me.
This one?
This is just tribal, tunaita ilikuwa kujazia nafasi. Sasa hii ndio kuanza kufanya vitu bila kufikiria. Kipindi hicho ametoka nani ya wa G Unit, kila sehemu anajichafua, basi na wewe hauna hata sense ya kusema hii hiki kina mean hiki, weka tattoo. Anakuja mchoraji tattoo, I just want cover this, yeye anachora tu kitu, maana wewe hujampa hata ile idea exactly. So that's what started happening. Unaona hizi the good thing is this has a meaning.
Yes. Yeah.
Ukiangalia mkono huu ni mkono mbaya, huu mkono wa Mungu.
Yeah.
You see hii malikia, yeah, the angel.
Yeah. Na angel see.
Huu msalaba unaona unaonyesha una nguvu zaidi ya moto, umejitokeza. So ikaanza kuwa kama ku make sense. Na huku ukiangalia huyu angel wa nani, wa shetani sasa, and this unaona miba miba, dragon.
Yeah. Yes. Nataka utuambie kitu kidogo, mtazamo wako juu ya muonekano wa wasanii back then, as in kipindi kile na kwa sasa hivi.
Well, back then hata fashion yenyewe imebadilika.
Yes.
Back then ukiangalia wasanii, hata mimi mwenyewe tulikuwa navaa mi jeans mikubwa, baggy t-shirts kubwa, same sneakers. But ningependa kusema kwa ufupi, sasa hivi wasanii wako very serious na wanajiandaa vizuri, kuna mwonekano, mavazi wanaochagua. Kuna wasanii wa kike na waangaliaga nasema da, ana deal kivipi na hivi vitu? Every day lazima abadilishe nywele.
Okay, nataka hapo hapo niambie kama kwa wa kike, labda wasanii wa kike, give me a few names labda.
I love Vanessa.
Yeah.
Vanessa just, she goes all out.
Yes. Okay.
I love that.
Kwa upande wa kiume?
Kiume bwanake Jux is all out. Mtu mwingine ambao I think nampa salute, mtu kama Diamond.
Yes.
That kid, he never repeats clothes.
Yes.
He changes sneakers, nani ndula, tunaweza kusema kiatu kinabadilika, nini, kila kitu harudi.
Yeah.
Now that's a lot of money kufanya hivyo.
Yes. Nasikia watu, asilimia kubwa watu wanaamini kwamba wasanii wanaofanya hip hop ni washamba kwenye swala zima la fashion. What is your take on this one?
No, not really. It depends. You see, ukiangalia hip hop, tuangalie nje au unataka kuongelea Tanzania tu?
Nataka tuangalie Tanzania.
Tanzania tu. Well, kwa sababu hip hop wa Tanzania tunaangalia nje pia, na hata mwimbaji anaangalia nje, so naturally kuna style mbili.
Yeah.
Kuna sisi tunaita American West Coast. West Coast ni ile simple jeans, white T-shirt, rubber. New York East Coast coats, sijui nini, aweke durag, aweke nini, anajiupuna vibaya sana. So ina depend rapper aina gani, na pia kumbuka rappers kipato sio kizuri kama mwimbaji. Sasa ukipata hela unaona kama kina nani, mbona wanavaa vizuri tu. Though saa zingine naona anachekeshaga like Freddy Q. Freddy Q anapamba na anaagiza kutoka nje, but then I ask myself, no, ni fashion. Yeye fashion yake iko high level nyingine, mawani ya ajabu, like big glasses. I'm like, but that's new fashion. So mtu kama mimi kidogo inanichanganya, but he's on, unasema hawajui kuvaa, he knows his stuff. I see Joe Makini, he looking good. Hajui kuvaa vizuri.
Oh no.
Yeah, Joe Makini looks good.
Yes.
Sasa pia hip hop hauwezi kuvaa kama mwimbaji. Kuna codes. You're not gonna go like this and have a jeans like this. That's not hip hop.
Kanye West does that.
Yeah, Kanye West is crazy.
Okay, nataka tuongelee that Storm is all about fashion and lifestyle. Nataka tuongelee katika level ya fashion industry for the meantime. As in, how do you see it? Na unafikiriaje how can these things, like from the artists, celebrities, with the fashion, the way it goes? Kwa sababu I'm so sure umesoma nje, you understand kwa nje how all these things zinakuwa fused together. Kwa Tanzania, what do you have to say on this?
Mi naona market inakuwa, and I see a lot of advertising on social media as well. And I see a lot of artists wanavaa high-end designer clothes, local high-end.
Yeah, kina Martin, kina, yes.
Hata huyu nani mtani bespokes, yes, the suits, yes, yeah.
Kina Specials, yeah, Mtani, yes. PSG, yes.
And I even saw like Weusi during the fiesta,
Yeah, walikuwa wanavalishwa na Cut Right, yes.
zile za kama vitenge vile, beautiful clothes.
Yes.
Sasa wale watu kama wale walitakiwa waungane na Weusi watengeneze, huyu anaitwa nani umesema?
Alikuwa anavalisha weusi, Cut Right Designs.
So cut, nembo ni Cut Right, lakini Weusi edition.
Yes. Shins, yes.
So mafans wangeiga, wangezitaka, umenielewa?
Yes.
So you take a brand kama Wasafi, una mix na designer, wanatoa kitu fulani ambacho kinaingia sokoni.
Con, yeah.
Sio unakuta brand kubwa kama Wasafi inauza chupi tu za Wasafi au nini, hawana ile full everything, yeah.
Vest, yeah.
So afu sio ile kusema, "Oh, ngoja niende China nikaweke tu nembo nichapishe."
T-shirt unawekea nembo, yeah.
Ah, no. Get somebody hapa ambao ni design achore, atengeneze kitu ambacho hata mtu wa nje will be like, "Ooh, hiki kizuri hiki, nakitaka hiki."
Yes.
That's my idea, and I think industry itakuwa huku, mziki unakuwa huku, filamu inakuwa huku, fashion inakuwa.
Okay. Fashion inakuwa, yeah.
Yes,
Because all these things actually, they go together.
hand in hand, yes.
Yeah.